Asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Wewe ambaye bado, bonyeza sasa maneno subscribe. Watu wengi sana wameonekana kuzishangaa kauli za balozi wa Cuba aliyejiuzulu Humphrey Polepole kwa kumwambia Rais Samia hadharani kuwa yeye hamuogopi bali anamheshimu tu. Hebu na wewe sikiliza kauli hii hapa kisha uniachie maoni yako. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa MSETO Media.
Labda wako watu wengine wanasema usimwage oili uendelee. Uendelee wapi? Uendelee wapi? Unajua kumwaga oili ni principle ya Chama cha Mapinduzi. Wale wazee kama hawakwambii ukweli wanakuogopa kwa sababu wana wajukuu, wana vimali mali hivi, wana viakaunti benki, wanajua wakikwambia ukweli wanaweza wakajikuta wapigwa msukosuko hivi, unanielewa? Lakini mimi mama nakuheshimu, sikuogopi. Mimi sikuogopi hata kidogo. Namuogopa Mungu wa mbinguni tu anayeweza kuua mwili huu na kuua roho ile iko ndani yangu. Huyo ninamuogopa. Na naanguka anguka kwenye dhambi, lakini huyo ninamuogopa. Asikwambie mtu. Na nimejipanga na nimuomba Mungu kila siku na mbinguni nifike. Lakini mama wewe nakuheshimu kabisa, haina maswali, but sikuogopi. Kwa mimi nitakwambia ukweli. Na ndio maana nilipojiuzulu nilisema wacha kwanza ni mama asitumie pesa yake anayoisimamia Watanzania kunilipa wakati ninamkosoa, kwa sababu namheshimu. Nikajiuzulu kwa sababu nakuheshimu ili nikwambie ukweli. Maana nimekufikishia ushauri mara nyingi, lakini ni changamoto. Ni kama umezungukwa hivi, mambo hayaendi. Sasa itafika siku haya mambo yanafanyika, ushauri unakuja, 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 haufanyiwi kazi, haufanyiwi kazi. Haya yote yata amount kwenye jinai. Na mama, nitaka nikwambie kitu kimoja. Mimi nafahamu sheria yetu ya utumishi wa umma, nafahamu kanuni za utumishi wa nje, nafahamu sheria ya usalama wa taifa. Mimi ilikuwa nizungumze kuhusu mambo katika nchi yetu yanavyohujumiwa, na kwa kuhujumiwa mambo hayo yanahujumu maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni mwage hadharani. Hizi vitu nimesema vya CCM hivyo ni vidogo. Nakwambia hivi, ilikuwa ni mwage hadharani. Kwa nini si mwage? Kwa sababu moja tu, moja tu. Vitu vingi ambavyo wasaidizi wako wanavipuuza na vingine wewe unafahamu vinapuuzwa, nikivitamka hadharani, nchi, mahasimu, majirani na nyinginezo zitajua kuhusu siri hizo, na zikijua kuhusu siri hizo wataziendea fursa hizo ambazo zinabagazwa na kubanangwa na wasaidizi wako.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.